Ni saa 12:30 wakati wa kupata taarifa za Mizizi ya Habari. Hizi hapa taarifa ambazo tumezipa kipaumbele jioni ya leo. Wabunge wa serikali na upinzani watofautiana vikali kuhusu ushuru mpya kwa bidhaa za mafuta. Kura kupigwa jioni hii. Waziri Moses Kuria analaumu propaganda kutoka kwa makampuni ya kuagiza mafuta katika kashfa iliyogharimu mabilioni ya fedha za umma. Watu watatu wamepoteza maisha baada ya kulipuliwa na watu wanaokisiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab kaunti ya Mandera. Na wawakilishi wadi wazidi kufunga mabunge ya kaunti baada ya kukataa nyongeza ya 10,000 kwa mishahara yao.
I propose the question that clause 43 be part of the bill. Mover.
Thank you, Honorable. We are on clause 43, right? The Honorable Chair, clause 43 has an array of amendments. So first of all, I put the, okay, I move that clause 3 be amended as per the.
Jina langu ni Dennis Omondi na mwenzangu katika lugha ya ishara ni Sami Okello. Hujambo na karibu. Tunaanza kule bungeni ambapo mvutano mkubwa umeshuhudiwa katika kikao cha bunge hii leo baada ya wabunge kutofautiana kuhusu pendekezo la kuongezwa kwa ushuru kwa bidhaa za petroli. Kipengele hicho cha 28 kimepitishwa bungeni licha ya upinzani mkubwa. Wabunge wa upinzani wameshikilia kuwa hatua hiyo itaathiri pakubwa sekta ya uchukuzi na shughuli mbalimbali za uzalishaji, hivyo kuongeza hata zaidi gharama ya maisha. Wameisuta mrengo tawala kwa kupigia debe tozo itakayowakandamiza Wakenya wa kawaida. Na kwa sasa tunaelekea katika makao ya bunge tuweze kupata ni yapi ambayo yanaendelea kule, wabunge wakiendelea kujadili na kufanyia marekebisho baadhi ya vipengee vya mswada huo wa kifedha wa mwaka wa 2023 2024. Hebu tutazame.
What we're doing, we are incentivizing where we were able to establish that we have capacity to produce and to manufacture our own goods. Then we incentivize our local manufacturers by making importation of what is made locally more expensive. And again, the same amendment has a proposed excise duty of 10% on imported fish. So this is to make sure that we actually get to harness the economy. We have also exempted locally manufactured sugar. We have also deleted the clause that was introducing excise duty on human hair. Because, Honorable Chair, although and this was one of the beautiful stories we got from public participation, because we have had many, especially women, who have suffered from cancer. And you know what cancer does when you go for that chemotherapy, they lose their hair. So you might find them wearing a wig and thinking they are wearing a wig because it's a luxury, but it's actually because of medical conditions. So we have removed that excess duty on human hair. And of course, lastly, Honorable Chair, this is also the excise duty that was proposed on gaming at 20%. We have proposed a reduction of that from 20% to 12.5%. With that, I beg to move, Honorable Chair.
Members, I note that this clause has so many amendments, but as directed, once we carry the chair's amendment, there will be consequences to it. So I then propose the question that clause 43 be amended as proposed by the chair.
Like I said, I recognize that this clause has a number of amendments, and I have directed that if the chair's amendments go through, then there are a number of amendments, for example, the ones by the Honorable Oluoch, the Honorable Okello, the Honorable Didmus, which is being dropped, will then fall in limine. But I'll allow you a minute each on those who are amendments on this, a minute each, then we dispense. The Honorable Oluoch, 1 minute each.
Thank you, Chair. And again, on this one, I want to thank the Chair of Finance for moving this amendment. This particular levy or duty would have affected young people, especially hustlers, people in our informal settlements who hack a living out of beauty and the industry, for example, people who own salons. And therefore, this is a big plus for the people of Kenya, for bipartisanship and the people who came.
Yamekuwa ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika makao makuu ama bunge la Kenya. Tukisonga mbele ni kwamba waziri wa biashara, uwekezaji na viwanda Moses Kuria amejitenga na madai ya kashfa inayotokana na uagizaji wa mafuta ya kupika kutoka mataifa ya ughaibuni. Katika wasilisho lake mbele ya maseneta, Waziri Kuria amedai kuwa anasingiziwa na makampuni makubwa ambayo yameteka uagizaji wa mafuta hayo. Mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA na shirika la biashara la kitaifa KNTC zinahofiwa kupoteza zaidi ya shilingi bilioni 15 katika kashfa hiyo.
I said where I come from. Order, I did not say here in the House.
Kesi ya tuhuma za ubadhirifu zinazomkabili Waziri Moses Kuria mbele ya seneti asubuhi ya leo ilianza kwa vuta ni kuvute baina ya maseneta wa Kenya Kwanza na mrengo wa upinzani. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna hiyo jana aliwasilisha hoja ya kutoridhishwa na mienendo na matamshi ya Waziri Kuria na kutaka kubandiliwa kwa Kuria. Sifuna katika mswada huo alieleza kusikitishwa kwake na hatua ya Waziri Kuria kutoa matamshi chafu dhidi ya vyombo vya habari nchini.
Honorable Speaker, I wanted some clarification or guidance from the chair pursuant to Standing Order number 1. Mr. Speaker, by way of information, the person listed to appear before the Senate this morning, the Honorable Cabinet Secretary for Trade, Honorable Moses Kuria, Mr. Speaker, is the subject of a censure motion that I filed in this Senate on the 19th of June 2023.
Hata hivyo, Spika wa Seneti Amason Kingi alitupia dirishani hoja hiyo, maseneta wa upinzani wakilazimika mmoja kwa mmoja kudondoka kutoka bunge hilo na kususia wasilisho la Waziri Kuria. Mbele ya ukumbi mtupu, Waziri Moses Kuria alitetea nafsi yake na kudondoa hoja baada ya nyingine, kukana ubadhirifu wowote katika uagizaji wa tani 125,000 za mafuta ya kupikia. Kuria alieleza kuwa mchakato wa kutoa zabuni za uagizaji huo ulienda sambamba na sheria.
Honorable Speaker and Honorable Member, I want to thank Senator Veronica Maina for that question. There is no distinction or exception in the way we treat edible oil in terms of procurement framework from other commodities. In fact, I would have expected the question to be, did we single source for rice and did we single source for maize?
Jina la Margaret C. Mwaniki lilizua kizaazaa bungeni punde tu lilipotajwa.
Senator Chute, while I appreciate the very heavy question he's asking, he has mentioned the name Mary C. Wangui. As per the standing orders, you don't discuss somebody who cannot defend themselves.
Mwaniki na dadake wanafahamika kumiliki kampuni za Pama Holding na Enterprise Supplies ambazo zilipewa zabuni ya kuagiza wingi mkubwa wa mafuta zaidi ya tani 15,000. Moses Kuria licha ya hayo alieleza kutohusiana kwa njia yoyote na bi huyo.
So I am not aware of the names of the shareholders, but I take notice of what Senator Chute has said. So in all fairness, I need to verify if these people have got any criminal record, because that would be the only thing to disqualify them. But that process is very open.
Shutuma kwa Moses Kuria sio za kibunge pekee. Ghadhabu zaidi dhidi yake ni kutokana na matamshi machafu aliyotoa Akielekezea jumba la habari la Nation hii leo, Kuria amepepeta zaidi moto huo na kutoa tuhuma mpya kuwa makampuni makuu katika sekta ya mafuta yamefanikisha msururu wa masingizio kwa wizara yake kupitia kwa jumba hilo. Kuria ametaja kampuni za Kapa, Menengai, Pwani, Bidco na Golden Africa ambazo zimefadhili masingizio dhidi yake kutokana na hatua ya kuelekeza zabuni za uagizaji mafuta kupitia kwa kampuni ya kiserikali ya KNTC, hatua ambayo kulingana na Kuria haikuzifurahisha kampuni hizo.
What is the problem with the edible oil industry? The problem with the edible oil industry is that 50 million, 55 million Kenyans depend on 5 companies. If 5 companies collude and they decide to poison, all of us are going to be in very deep trouble. These 5 companies, Mr. Speaker, are Bidco, and I'll talk about Bidco later. There's a company known as Kappa, a company known as Pwani Oil, a company known as Menengai, and a company known as Golden Africa.
Chemichemi za ubishi zikibadilishwa katika ukumbi wa Seneti, maswali ni mengi yaliyobaki bila majibu. Munene Weru, Runinga ya KU.
Huyo ni Munene Weru. Tukisonga mbele ni kwamba seneta wa Nairobi Bwana Edwin Sifuna amewasilisha hoja katika seneti akitaka waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria kuchunguzwa. Hii ni kufuatia matamshi ya waziri huyo siku ya Jumapili iliyopita yaliyolenga vyombo vya habari bila kuzingatia uhuru wa kikatiba wa wanahabari. Kulingana na Seneta Sifuna, mtu mwenye cheo cha juu serikalini kama Waziri Moses Kuria haruhusiwi kutamka matamshi tatanishi. Sifuna vile vile ametilia shaka ufaafu wa Moses Kuria kwa wadhifa anaoshikilia.
Na nimalize nyinyi watu wa media kusema Nation Media, gazeti ama broadcasting house ama media house ama ni chama cha upinzani. Na mimi nimesema kutoka kesho, kutoka leo hata sio kesho, idara yote ya serikali nitaona imeweka advertisement kwa Nation Media, ujihesabu kwa nyumbani. Ngaitwa mara na mkono. Asante sana.
Matamshi ya waziri wa biashara Moses Kuria siku ya Jumapili yaliyokejeli vyombo vya habari akivitaka viwe na usawa katika kuripoti na kuchapisha habari zake yanazidi kuwakera wengi. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna sasa akitaka hatua za kinidhamu zichukuliwe dhidi ya Kuria, huku akitilia shaka ufaafu wake kwa cheo hicho.
Will come, they will threaten us, but we must stand firm because when we are joining this profession as journalists, we knew very well that circumstances will come like this, where we will become the target of the state. It has happened before during our previous regimes, during our Moi regime, during Kibaki regime, even our media house was raided, even during our President Kenyatta's regime, it happened. So we were not expecting anything new from Kenya Kwanza administration. This has always been adversarial kind of relationship between the media and the government all over. What we are trying to ask the government is, yes, we accept criticism, it has to be there. Yes, criticize us, but let us not go personal whereby we are using
Sifuna ameonyesha kughadhabishwa na matamshi ya Moses Kuria na kusema kwamba amepeleka hoja kwenye seneti ya kutaka matamshi ya waziri huyo kuchunguzwa. Akinukuu kipengele cha 34 cha katiba kinachovipa vyombo vya habari uhuru, Sifuna amemkashifu Moses Kuria kwa kutoa matamshi yasiyoweza hata kuzungumziwa mbele ya umma.
Seneta wa Nairobi, nazidi na kumkashifu yule ambaye ni waziri wa masuala ya trade, Mheshimiwa Moses Kuria kwa matamshi yake ambayo ameelekezea vyombo vya habari, na si kumkashifu tu kwa sababu mlimchagua mkanipa nguvu. Nimeleta tena hoja mbele ya bunge la Seneti na kumzungumzia huyu waziri na mienendo yake, kwa sababu sisi tume hapa kulinda katiba. Na ukiangalia kipengele cha 34 cha katiba ambacho kinazungumzia uhuru wa vyombo vya habari, hairuhusiwi wewe kama ukiwa katika nafasi kama ile kutoa matamshi ambayo hata tuwezi kurudia mbele ya watoto wetu, hatuwezi kuzungumzia hapa mbele ya vyombo vya habari.
Kwenye hoja hiyo ya Sifuna, anatoa shinikizo kwa Moses Kuria na
Hivi usiende mbali.
Are you an aspiring media practitioner, a graduate, or you just want to advance your skills in television production? Then welcome to Kenyatta University, where education meets innovation. KUTV, the premier university television station in Kenya, is now offering short courses in TV studio, field technical operations, and video editing. Through these courses, you will acquire hands-on skills on camera operations, media production, lighting techniques, audiovisual editing, and sound and visual control, and how to operate key equipment in modern TV control room. Enroll today at KUTV and discover your full potential in cutting-edge TV broadcasting. Graduates of these courses will receive professional certificates. For more information, visit our offices at KUTV Studios or call us on 020 870 4252 or 020 870 4255 or SMS us on 0739 110 544. KUTV, a new experience.
Karibu tena, unaendelea kutazama Mizizi ya Habari. Tukisonga mbele, naibu gavana wa Siaya William Oduol amekanusha mashtaka yote ya ufisadi dhidi yake ikiwemo matumizi mabaya ya ofisi pamoja na kukiuka katiba. Oduol amejitetea alipojitokeza mbele ya kamati maalum ya Seneti leo ili kujibu mashtaka yaliyopelekea kwake yeye kubanduliwa mamlakani na bunge la kaunti ya Siaya. Oduol anashutumiwa kwa kusababisha serikali ya kaunti hiyo kupoteza shilingi milioni 18 ambayo haikuratibiwa katika bajeti ya kaunti.
Baada ya kung'olewa kwake mapema mwezi huu na wawakilishi wodi wote 42 ambao walipiga kura kumwondoa kazini, naibu gavana wa Siaya William Oduol amejitokeza mbele ya kamati maalum ya Seneti chini ya uongozi wa Seneta William Kisang leo kwa ajili ya kusikiliza kesi ya kumng'oa.
Identify as well as publicize and execute suitable monthly car-free days and county car-free zones in urban areas, as well as encourage the use of electric hybrid buses to provide appropriate incentives for their use. The Speaker of the Senate, Honorable Amason Kingi, is in the chambers this afternoon.
Kulingana na wawakilishi wadi wanaowakilishwa na wakili Willis Otieno ambaye aliwasilisha kesi yao wakati wa kusikilizwa kwa siku ya kwanza, Oduol aliilazimisha kaunti kununua kiti cha rais chenye thamani ya shilingi milioni 1.2 na kuweka sahihi kwenye meza ya rais chenye thamani ya shilingi milioni 1, wakati ambapo kaunti imekuwa ikikabiliwa na matatizo kama njaa na makaazi duni.
Allow me to hand over this particular.
Wakili huyo pia alimshutumu Oduol kwa kuingilia mchakato wa ununuzi, kuvunja sheria ya ununuzi wa umma na kujaribu kuathiri ugawaji wa mikataba 86 ya barabara. Kwa kujibu, naibu gavana huyo amejitetea akisema kuwa amekuwa shabaha ya uchunguzi wa kishirikina. Oduol alidai kuwa matatizo yake yalianza alipoibua maswali kuhusu pesa nyingi zilizowekwa kwa ajili ya malipo ya haraka. Alidai kuwa kati ya mwezi wa Oktoba mwaka 2022 na Januari mwaka wa 2023, kaunti ilitoa karibu shilingi milioni 100 kwa malipo ya haraka. Mgogoro wa Oduol na gavana Orengo umekuwa ukiendelea kwa miezi mitatu iliyopita, ambapo naibu gavana amemshutumu bosi wake kwa kupuuza ufisadi ndani ya serikali ya kaunti. Kusikilizwa kwa kesi hii siku ya pili kutafanyika kesho Alhamisi, ambapo naibu gavana atajitetea dhidi ya mashtaka na kamati itawasilisha ripoti yake kwa seneti Jumatatu wiki ijayo. Patrick Oduor, Runinga ya KU.
Kaunti ya Mandera inazidi kukumbwa na visa vya utovu wa usalama.
Tukio la hivi punde limehusisha kifo cha maafisa wawili wa polisi na raia mmoja. Watatu hao wameripotiwa kufa baada ya watu wanaokisiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab kulipua gari walilokuwa wameabiri. Maafisa waliopoteza maisha walikuwa wanalinda gari la abiria katika barabara ya Banisa kuelekea Ramu kabla ya kukumbana na mauti yao. Hata hivyo, hakuna abiria aliyejeruhiwa.
Kaunti ya Mandera inazidi kugongwa vichwa vya habari kutokana na utovu wa usalama unaoendeshwa na kundi linalokisiwa kuwa la Al-Shabaab. Shambulizi la hivi punde likisababisha vifo vya maafisa wawili wa usalama na raia mmoja, huku wengine watatu wakiendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mandera. Tukio hilo lilijiri siku moja tu baada ya kushambuliwa kwa kambi la polisi lililoko wodi ya Guba, ambako kulizua vita baina ya magaidi na polisi vilivyoendelea kwa zaidi ya saa moja. Magaidi wamekuwa wakifanya operesheni zinazolenga vifaa vya maendeleo pamoja na maafisa wa usalama katika eneo la mpaka wa Kenya na Somalia. Mashambulio hayo ambayo yameshuhudiwa hivi majuzi katika maeneo hayo yamewatia hofu wakaazi kwa madai ya kuwa mengine yanaweza kuwa yapo njiani. Kuongezeka kwa mashambulizi ya kaunti ya Mandera na maeneo ya kaskazi kumelazimu asasi za usalama kuchukua tahadhari, ikiwemo kuwazuia wasio wenyeji kusafiri kutumia barabara za maeneo hayo. Ingawa kampeni za kukabiliana na utovu wa usalama zinaendelea, eneo la mpaka wa Kenya na Somalia limekuwa sugu kwa kusheheni magaidi ambao wanasaidiwa na wenyeji ili kufanikisha mashambulizi hayo. Waziri wa Ulinzi Aden Duale amesema kuwa serikali itawasilisha vifaa vya vita vya kisasa ili kusaidia katika kukabiliana na kumaliza mashambulizi ya Al-Shabaab. Ivy Bina, Runinga ya KU.
Na mfuasi wa Paul Mackenzie Joseph Juma Buyuka amefariki dunia wakati akipokea matibabu hospitalini. Wengine wawili wamelazwa katika hali mbaya. Kifo chake kinahusishwa na kususia kula. Hata hivyo, uchunguzi wa maiti unatarajiwa kutoa chanzo kamili. Awamu ya 4 ya kufukua miili ya walioaga kwa kufuata mafundisho ya Mackenzie inaendelea. Tukiachana na hayo ni kwamba wakazi wa eneo la Kwabusta wameshuhudia ubomozi wa majumba baada ya maafisa wa polisi kutua majumbani mwao mchana leo na kuwafurusha pasi na barua ya kueleza chanzo cha kufurushwa kwao kabla ya kubomoa majumba yao kama wanavyoeleza wakazi hao. Waathiriwa wa ubomozi huo wameiomba serikali kuingilia kati na kuwatetea.
Wakazi wa eneo la Kwabusta kaunti ya Machakos waiomba serikali kuingilia kati mzozo wa ardhi eneo hilo uliosababisha kuvunjwa kwa majumba katika maeneo hayo kwa siku mbili mtawalia. Wenyeji hao wameeleza mshangao wao wa ubomoaji huo wa ghafla bila ya barua ya awali kutoka kotini inayowaruhusu wabomoaji hao kubomoa majumba hayo.
Hakuna karatasi tumeona ya title, court order hatujaona.
Kama saa hii tumerushiwa tear gas kwa kuwa tunasema tupewe court order.
Aidha, wakazi hawa wadai umiliki wa ardhi hiyo kwa muda sasa, huku wengine wakidai kuishi huko kwa zaidi ya miaka 10.
Mimi vile najua hii shamba ni yetu. Na hii shamba inastahili ipewe local community. Na tuko na gavana wetu Wavinya Ndeti. Tuko na mheshimiwa wetu Makau Patrick Kingola. Si watushike mkono, watutetee hii shamba tupewe, maana ni yetu.
Wakazi hao walalamikia kupotea kwa watoto na mali ya thamani isiyojulikana wakati wa purukushani katika shughuli hiyo ya ubomozi, shughuli iliyosimamiwa na maafisa wa polisi.
Sijui nitaenda wapi, sijui watoto hata wengine mmoja hajaonekana kutoka jana, sijui wameenda wapi. So hii shamba ni yetu.
Wakazi hawa wamelazimika kulala nje kwenye baridi baada ya majumba yao kubomolewa usiku wa jana, wasijue cha kukifanya bila usaidizi wa serikali.
Kitu saa 7 ndo niliona makarau wamekuja, wakaniambia nitoe watoto nje, na wakanibomolea nyumba. Nimelala pale Mombasa Road kwa barabara, hiyo baridi yote imenikula hapo na watoto.
Hata hivyo, Waliamua kuandamana ili kutafuta kile walichokiita haki yao, ila waliambulia vitoa machozi na vipigo kutoka kwa polisi hao, jambo lilozua makabiliano baina ya polisi na wakazi hao, mawe yakitapakaa kila sehemu ya barabara kuu ya Nairobi Mombasa. Nyumba katika maeneo hayo vimekuwa vikijirudia mara kwa mara, hiki kikiwa ni kisa cha tatu katika maeneo hayo. Kwa siku ya pili sasa, wakazi wa maeneo haya wasijue watakapolala giza litakapoingia baada ya nyumba zao kubomolewa. Swali ni je, nani anahusika na ubomozi huu? Salma Swaleh, Machakos County.
Na katika harakati za kufunganya virago vyangu ni kwamba mbio za kutoa ubingwa wa ligi ya shirikisho la soka nchini zinazidi kupamba moto, huku ligi ikiingia mkondo wa mwisho wikendi hii baada ya viongozi wa ligi Gor Mahia kushindwa kujihakikishia ubingwa baada ya kucharazwa na Kakamega Homeboys magoli 3-2. Mabingwa watetezi Tusker FC wameongeza matumaini yao ya kutetea taji lao baada ya kuandikisha sare ya goli 1 dhidi ya Posta Rangers. Matokeo ya mkondo wa 33 wa ligi yamewaacha Gor Mahia kileleni mwa jedwali na alama 67, alama moja juu ya mabingwa watetezi Tusker. Katika mechi nyingine za ligi ya FKF, Sofapaka ilicharaza AFC Leopards mabao 2-1, KCB wakiwarindima Nzoia 2-0, huku Polisi wa Kenya wakiitwanga Vihiga Bullets 4-1. Na huo ndo mwisho wa Mizizi ya Habari jioni ya leo. Shukran sana kwa kutazama Mizizi ya Habari. Jina langu ni Dennis Omondi. Sijakuwa peke yangu, nimekuwa na mwenzangu Sami Okello. Taarifa zaidi zitakuwa zinakujia mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Kutoka kwangu na mwenzangu Sami pamoja na timu mzima ya Mizizi ya Habari, tunakutakia usiku mwema.
Bringing her new boyfriend to my party tonight.
What's wrong with that? People get divorced all the time. It'll be fine.
You don't understand.